Baadaye nikajiuliza, nikajitafuta mimi mwenyewe, nikasema mimi napenda nini? What do I like most? Nikaona kwamba napenda fashion. Nikaona kwamba fashion ni kama ni kila kitu yani kwenye maisha yangu, sababu nilikuwa nikiingia nikitoka, nikiona, nikikaa nyumbani pale naangalia channel za fashion, naangalia vipindi vinavyohusu fashion. Basi baadaye nikaamua kwenda chuo, nikasoma chuo hapo Calvary Temple, nikasoma mwaka mmoja. Baada ya kusoma mwaka mmoja nikamaliza, nikabaki hapo kwa sababu ilikuwa ni kwa fundi mmoja, nilienda kujiongeza pia, maana ukitoka chuoni unakuwa hujakamilika. Kwa hiyo inabidi uende ukajiongeze. Nikaenda nikakaa kwa fundi huyo miezi 3. Basi baadaye ndo nikaja nikawa fundi. Nilianza kwa kukatishwa tamaa, watu wengine wanasema, marafiki wananicheka, wanasema yani katika vitu vyote ameamua afanye ufundi, ufundi na wenyewe una nini? Basi lakini nikaanza hivyo hivyo kwa shida, watu wananicheka, anyways naendelea hivyo hivyo nafanya kazi. Siku moja nikapokea simu kutoka kwa Faraja Nyalandu, ilikuwa inahitajika two pieces set. Kwa hiyo mtu akaniambia Faraja anataka two pieces set. Yeah. Basi nikamshonea. Basi baada ya kumshonea ile two pieces set, alivyoivaa akaipost kwenye peji yake. Sasa hapo ndo watu wakaanza kumtafuta Dorcas ni nani. Ndo nikaanza kupokea maoda. By then nilikuwa sijafungua bado ofisi. Kwa hiyo baadaye nikaamua nikasema ngoja nije nijiestablish hapa. Kwa hiyo hiyo ndo historia yangu kwa ufupi. Changamoto zipo lakini tunapambana nazo. Mimi nataka kuambia wanawake wasikate tamaa wala wasichague kazi. Utaanzisha kitu fulani utakatishwa tamaa, lakini wewe kama utazisikiliza zile kelele za nyuma zinasema nini, hapo ndipo utakaposhindwa kuendeleza lile wazo lako au ndoto yako ulionao katika maisha yako. Kwa kweli nisiwe mwongo, namshukuru Mungu sana nimepata mume ambaye ni ananisapoti. Hata nilivyokuwa nimekuja hapo baadaye nilipokosa ajira, unajua akaniambia usikae kinyonge, niambie tu unachotaka kukifanya ni nini. Basi nikamwambia mimi napenda fashion. Akaniambia nenda shule nitakusupport. Basi ndo nikaenda nikasoma hivyo. Baada ya hapo akanipa mtaji, akaniambia nenda kaanzishe biashara yako. Yeah, basi. Yani kwa hiyo yeye ndo amekuwa, yani he has been very supportive, namshukuru Mungu kwa kweli. Kikubwa kwanza tunashona nguo, tunashona nguo za maofisini, tunashona casual, mfano kama hii hapa, tunashona official kama hizi, tunashona pia casual. Alafu pia uzuri wa sisi ukinunua nguo na sisi, so unaona hapa nimeandika 5% of our profit goes to the kids in need of school uniforms. Kwa hiyo sisi tuna, yani ni kama kamradi. Kwa hiyo watu wote wanaonunua nguo kwetu, 5% ya faida yetu inatoka inaenda kwa support wale watoto wa shule ambao hawana uwezo wa kupata uniforms za shule. Tunafanyaje jambo hilo? Tunakuwa tunaikusanya ile hela, ina akaunti yake, tunaiweka. Ikifika mwisho wa mwaka tunawapigia wateja wetu mmoja mmoja, maana tunakuwa tuna data hapa tayari, tunajua kabisa fulani alitoa oda ya nguo fulani, fulani alitoa oda ya nguo fulani. Kwa hiyo mwisho wa mwaka tunawapigia wateja wetu simu kwamba tuna tukio la kwenda kugawa uniforms sehemu fulani. Hii ni kutokana na nyie mapato yenu mliotupa. Sisi tumetoa ile faida yetu 5%. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine tena ataguswa na yeye ataongezea hapo, lakini kama ataguswa sio lazima, ila mwisho wa siku tunaenda tunatoa hizo uniforms kwa ajili ya kuwasaidia watoto na wenyewe waweze kupata uniforms nzuri za kwenda shule. Yaani tunashona kila kitu, tunashona mashati. Nilikuwa naangalia, tunashona mashati. Mashati ya wanawake, mashati ya wanaume. Yeah. Tunashona vitu vya aina tofauti tofauti, tunashona magauni pia. Yaani tunashona nguo za aina tofauti tofauti, pazia, mtu kama anatenda pazia akitaka kutuletea sisi pia tunashona. Nguo kama hizi ni nguo ambazo mtu anaweza akavaa weekend. Mfano kama mimi nakata kitambaa, nachukua kitambaa hapa, nakata nguo, ile nguo sikupewa oda. Ila natumia tu vile vipimo ambavyo nimevipanga, labda najua huyu mtu anavaa saizi ya kati, kuna mwingine anavaa saizi kubwa, kuna mwingine anavaa saizi ndogo.
Nikisema size ya kati namaanisha medium, small na large. Kwa hiyo mimi vile vipimo vyangu navipangilia, najua kabisa kwamba kifua labda ni 39 kwa mtu wa medium mpaka large. Na najua kabisa labda hips labda la mtu wa large au medium ni 42 hadi 44. Kwa hiyo mimi nachukua vile vipimo na viingiza kwenye kitambaa. Natengeneza nguo naiweka hapo. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuja anahitaji labda nguo ya aina fulani, anakuja tu hapa dukani kwangu anachagua nguo, anaikuta imeshatengenezwa iko tayari. Yeye ni kununua tu na kuondoka. Kwa hiyo kama kuna wanawake pia wanahitaji nguo za namna hiyo, karibuni. Nina wateja wa rika zote kwa sababu nguo ninazotengeneza zinagusa rika zote. Na pia mimi huwaga ninaenda kwa, sitengenezi tu nguo ili mradi ni nguo. Naangalia labda ni nini kina trend kwa sasa hivi. Sio tu kwa watoto wadogo, sio kwa mabinti wadogo tu, hata kwa watu wazima. Najua kabisa nikitengeneza gauni fulani, nikilipeleka mbele ya jamii, hili gauni litatoka. Tuna kwa hapa Arusha kuna Upendo Mlai pia. Ni mtu mwingine nadhani unamfahamu, ni makeup artist. Ya, ni mtu mwingine maarufu ambaye ameshavaa nguo zetu. Dar es Salaam pia wapo, kuna kina Iku Lazarus, kuna Lydia Kech, au wote ni watu maarufu. Hii biashara nisiseme uongo, imenisaidia. Ya, imenisaidia kwanza kukuza kipato. Kumbuka nilikuwa tu niko nyumbani ni tegemezi. Lakini nimepata kipato ambacho kwa nikikitoa yani kwa mwezi, kuna fedha fulani ambayo naweza nikaingiza, nikachangia hata pale nyumbani. Ya, kwa hiyo sio mbaya kwa kweli, namshukuru Mungu. Kuna nguo za kuanzia 20,000, 25,000, 30,000, 35,000. Kwa hiyo inategemea ni nguo ya aina gani na ni kitambaa kiasi gani kimetumika. Tena mimi hapa ndo unakuta yani niko, yani bei zangu ni reasonable sana. Kwa sababu pia sina zile bei za kutisha sana za kushtua watu. Kwa mtu akishona kwangu labda na kitambaa akakitumia cha kwangu, mara nyingi unakuta inaanzia 35 hadi 40. Sometimes unakuta 25 hadi 20, ninazo hadi nguo za 20. Mimi malengo yangu ya baadaye ni kuwa kiwanda. Ni kuwa kiwanda, nataka hata hapa kwenyewe itafikia kipindi nitahama kwa sababu ya space, unaona ni space ni ndogo, kwa hiyo nataka kukua, ya, na namshukuru Mungu nipo kwenye hizo hatua. Ya, na kwa sababu nataka nikue, niji-establish zaidi na nijitanue. Kwa hiyo mimi nina mpango, Mungu akinijalia baadaye uzima, niwe kiwanda kabisa. Yaani sasa nihame hata pia kwenye kupokea oda moja moja. Nibaki kutengeneza nguo ambazo ni quality nzuri, yani mipango pia ya kuexport ipo. Yani nguo ambayo ni quality nzuri ambayo naweza nikai-export, nikiipeleka Rwanda itanunuliwa, nikiipeleka Kenya itanunuliwa, hata ikienda Ulaya itanunuliwa. Yani namshukuru Mungu sana hasa kwa ile forum ya Ndoto Bazaar. Ya, imenikutanisha na wateja wengi sana. Wanawake, mimi nachotaka kuambia, wanaposikia hizi bazaar au wanaposikia maonyesho, wajitahidi kujitokeza. Kwa sababu unapokuwa na biashara yako, ile ni sehemu nzuri, ni platform nzuri ya kujitangaza, alafu pia ni sehemu nzuri ya kufanya networking. Unapokutana na watu, unaweza kukutana na watu aina tofauti tofauti. Mfano kama mimi toka nimeenda kwenye maonyesho nimepata wateja wengi sana. Watu walikuwa wanifahamu, lakini wengine wamenifahamu kupitia maonyesho, ya kupitia network pia za watu maarufu. Unakuta mtu amekuja pale, mtu mwingine anasema, "Fulani huyu hapa anashona nguo nzuri," kwa hiyo anakuwa mteja wangu pia. Kwa mfano kama hapa sasa hivi unaona niko na watu wawili, ya, hao ni watu ambao tunafanya nao kazi. Ya, kwa hiyo namshukuru Mungu. Na sio hawa tu, kuna wengine pia walikuwepo. Ya, na inapotokea pia nimepata tenda na waita watu wengine pia ambao tunakuja tunafanya nao kazi. Ya, siku zinaenda. Kwa mfano kama sisi, unajua watu wengi wanaamini kwamba elimu ndo kila kitu. Ya, lakini mimi nachotaka kuwaambia, sawa watu wasome, lakini wasiamini kwamba elimu ndo kila kitu. Ujuzi ndo kila kitu. Unapofika labda umemaliza chuo kikuu umekosa kazi, usikate tamaa. Au hata kama ukibahatika kufika chuo kikuu, bado usikate tamaa, usijichukulie kwamba ndo mwisho wa maisha. Ya, yani usijichukulie kwamba yani ndo maisha yamefikia mwisho kwamba hutokaga tena utoke. Kwa mfano kama tungejichukulia kwamba ndo mwisho wa maisha, mimi leo nisingekuwa hapa nilipo. Ya, nilikuwa ni mtu ambaye ninachekwa, ninadharaulika, lakini sasa hivi ninaheshimika sababu nina ofisi yangu, ninaweza kutoa ajira pia kwa watu wengine. Majina yangu ya Instagram ni Dorcas in Designs. Ya, haina underscore mahali popote tu, ni Dorcas N, unaweka N ya hivi ya N and Designs, ya. Halafu kwa namba za simu ni 0684 384 114.